Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa pekee sana hasa kwa mashabiki wafuatiliaji wa burudani na waliojitokeza kwenye show pale Zanzibar, hakika walienjoy sana. Moment ambayo Harmonize hawezi kuisahau ni love na support ya mashabiki walioionyesha pindi alipomfuata Kajala backstage na kumbeba na kumpeleka mpaka mbele ya mashabiki. Ilikuwa ni moment fulani ambayo ni ya furaha sana, na tunaona mashabiki walipagawa na kupiga kelele za furaha kuonyesha kabisa kwamba walikuwa wanapenda ambacho kilichokuwa kinaendelea. Sasa hiki kitu kimeonekana kusimamisha mtandao kwa muda, kwa maana ya kwamba hakuna story yoyote ambayo sasa hivi inaonekana kutrend au kutamba mbele ya Harmonize kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi Harmonize ameonekana kuushika mtandao, yani Kajala na Harmonize wameshika mtandao na kiukweli hakuna story nyingine ni zaidi yao. Lakini pia nilichokipenda ni kwamba Harmonize hajaonyesha unyonge, hajaonyesha unyonge kabisa mbele ya mashabiki zake ambao walijitokeza pale, lakini pia Kajala ameonekana kukubali kurudiana na Harmonize kwa roho moja bila changamoto yoyote au bila kinyongo chochote. Sasa kitendo hicho pia kimeniibua huko nilipo, nikaanza kutafuta kitu gani ambacho kimefanya mpaka hawa waonekane kama wanapendana sana, lakini pia wameshikaje mtandao kiasi kwamba watu wengine, yani hadi kiki za kina Jux kina nani inaonekana zimepigwa chini. Sasa tutaendelea baadaye kuhusiana na hilo. Sasa kutokana na mambo kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, Juma Lokole amekuwa mstari wa mbele, ambapo tunajua huyu bwana ni mtu ambaye ni wa Wasafi. Ni timu Wasafi, kwa sababu tunajua pale ni presenter pale katika Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Lakini sasa ni kwamba anakuambia kwamba Harmonize hataki kabisa kuwa nje ya muda. Yani hataki kabisa kuwa nje ya muda, yani maana yake yupo on time kabisa. Na wale ambao walikuwa hawaamini sasa inabidi waamini kwa sababu Harmonize hataki mchezo. Hataki mchezo kabisa. Ambapo aliandika hivi: Bwana Konde hataki kabisa kuwa nje ya muda, waambie wenzangu 2026 itakuwa ni noma. Manake jana ilikuwa ni Christmas na tunaona alienda kusherehekea na mashabiki zake, alidondosha bonge moja la show pale maeneo ya Paje Zanzibar visiwani, na tunaona akatoka pale kwenye stage akaongea, jamani, kuna kitu nataka niwape mashabiki, akawa na tembea kibisho mtu mzima, huku akiwa kwenye fulana yake akiwa ameweka picha ya Kajala, yani aliprinti picha ya Kajala kifuani kwake. Na hapo sasa ni kwamba Kajala aliishiwa pozi kwa sababu kiukweli love ambayo imeonyeshwa na Harmonize kiukweli ni love kubwa sana na haikuweza kutegemewa hivyo, kwa sababu aliweka picha ya Kajala kwenye t-shirt yake pale mbele, picha fulani vya Kajala kali, picha kali sana ya Kajala, lakini pia akamfata na kuweza kumshusha pale kwa mahaba kabisa, na huku akimbeba kwenye bega lake. Hii inaashiria kabisa kwamba wawili hao wana upendo ambao kiukweli hauwezi kuzungumza sehemu yoyote, na tunaona hata mabaunsa wake hapa nazungumza Mudi Mnyama na huyu kibonge mwingine, tunaona alikuwa na support kabisa kwamba hakuna changamoto ambayo itamkuta kwa sababu alikuwa amevaa high heels, alikuwa amevaa viatu virefu, na tunaona vibe ilikuwa ni kubwa sana. Vibe ilikuwa ni kubwa sana, na Harmonize alimuintroduce kwa mara nyingine tena Kajala kwa mashabiki, akaimba naye akaonyesha love. Kiukweli watu wengine hawakuamini ambacho kimeweza kutokea, na hata wengine wakaamua kupaza sauti kwa furaha. Sasa maoni ambayo wameweza kuona kilichotokea, mmoja anasema kwamba si mnaenda, si mnasema hamuendi kwenye show za mastaila wa Bongo kwa mikumbo, hapana. Ni Zanzibar, hapo ni Bongo. Kwa hiyo Zenji hapo hawapo na sisi kwenye hili. Mmoja sema ukichimama nchale ukikaa nchale, Kajala kaona ya nini mie, lazima nirudi kwa Makonde. Mmoja kaandika furaha yangu ni penzi lenu Kajala na Harmonize. 2026 tunaingia na furaha zote, kisa hii kapo, yani wanaingia mashabiki mwakani 2026 kwa hii kapo, manake kila kitu kitakuwa on target.
Mmoja anaandika kwamba kuwahi kulala huku napitwa na mambo, sema mimi nimependa bana. Yaani amependa wawili hawa kurudiana. Mmoja anaandika kwamba nirudishe sasa meno ndani. Nirudishe meno ndani. Mmoja kaandika Paula cha Kunyali sijui alikuwa wapi. Alikuwa wapi? Anamnyonyesha Amara. Kajala kaenda chukua hela tu, hamna mapenzi hapo. Yaani Kajala kaenda kuchukua hela, lakini si analiwa anachukua tu hela. Anaipenda hii kapo hapa, meno yote yapo nje. Yes, mwingine kaandika kwamba we kuna vitu havizungumziki, mtu anakubeba mkono mmoja hakuangushi, unadhani moyo wake umekubebaje? Yani jinsi ambavyo alibebwa Kajala kwa mkono mmoja, au sio bwana? Je, kwenye moyo inakuwaje? Yani havielezeki. Sema wewe, maana nyie kuna vitu ni hisia bana. Hapo sasa Makonde kama karogwa, Kajala alikosaga bwana, anajizalilisha sana. Acha kupangia watu maisha. Mmoja kaandika ili penzi hili linanisumbua akili yangu roho kwatu. Nishagundua furaha ni haya mahusiano hadi nimeacha kwenda kazini ili niyafuatilie kwa ukaribu kabisa. Yani nimeacha kazi. Of course nenda kazini ndugu yangu, wasanii wapo tu. Hey au no Wema na Diamond wa kipindi kile dadeki, manake hapa sasa ni kwamba anaenda kuzima sasa ile nyota ya Simba. Mambo yanakuwa fresh. Unalala unaamka watu wamerudiana. Yaani unalala usiku unaamka asubuhi unakuta watu wamerudiana. Mngesema labda hawa sisi ndio tuachane, wao bado sana. Yaani mnaweza mkaachana nyie lakini wao bado sana. Mange amini anachokiona na kupenda msinichambe, akisema kwamba Mange haamini anachokiona. Takuja kutengeneza hii habari kuhusiana na Mange Kimambi kwa sababu kampeni yake ilikuwa ni mbaya sana kwa Gen Z na alikuwa anawapotosha Gen Z. Sasa Gen Z wamemgeuka. Wamemgeuka. Nitaenda kuilizungumzia baadaye kitu gani ambacho kimeweza kumkuta Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema akana mnapendeza bwana, mpaka nimejikuta nafurahia. Ila ukweli ni kwamba viumbe hawa True Love na wameumbwa kuwa wawili kama pea za viatu. Mwingine akasema taifa limefurahi, msifanye mjaona picha na maneno kwenye t-shirt naona alivaa Harmonize. Tuache utani, mimi huwa nafurahia kwa pamoja. Sisahau Gen Z kama tulivyokubaliana hapa wanatutoa kwenye upepo. Yes, sijasahau. Mwingine anasema kwamba msijifanye mjaona picha na maneno kwenye t-shirt ya Harmonize. Watu wafupi sijui wana shida gani. Harmonize mfupi kama Elia huku unasimuliwa muda hautoshi. Haya, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.